Kosa langu ni nini? Wewe si mtangazaji. Kosa langu mimi ni nini?
Umethibitisha tu kile ambacho ulikizungumza.
Mimi nachotaka watu waniambie kama ni sehemu gani ambapo mimi nimeenda nimesema kitu cha uongo. Nimechukua uongo nimeenda kumpakazia mtu ili kumchafua, kumharibia. Nimesema Diamond ameshiriki kwenye Power. Wewe video umeona hujaona?
Nimeiona.
Ameshiriki hajashiriki?
Ameshiriki.
Kosa langu ni nini? Kosa langu mimi hapo ni nini ambalo ndo sasa ninaenda kunishindilia mimi Baba Levo ndo mchonganishi? Mbosso reaction yake ndo imeleta haya yote. Narudia tena, reaction yake alivyoulizwa swali jepesi, bwana Diamond anatukanwa kila siku. Huyu Mwijaku anasema hivi au sisi kila siku tunazungumza kuhusu Harmonize, sio kuhusu Alikiba. Kwa hiyo ndo anatutubaga sasa, nenda kamshambulia Alikiba, nenda kam, ni roboti. Ache hivyo vitu vya hivyo, lakini kwa sababu nadhani umeona sasa, nakupa hii. Umeona list ya Diamond alitoa ile ya nyimbo ambazo ameandika, ameshiriki kuandika za Mbosso, 70% zote zina behind the scene. Ani zina video zake. So unaona ile video hapo, ukibisha anakuwekea yeah, ukibisha anakuwekea yeah. Lakini walikuwa wanafanya ni wasanii wanafanya as a friend, as a family, na Diamond alikuwa anatengeneza kitu chake kwa sababu alikuwa anashiriki ili kukuza mauzo yawe makubwa, wapate hela wagawane.